Friends, my good people, if you're watching me here for the first time, kindly just do a favor of subscribing. Subscribing is just free. You cannot even take 1 MB. Just take 0.0 some 0.01 MBs. Just subscribe, then watch. Subscribe then watch. Pole pole ndio mwendo. Sisi hatunanga wivu. Hatunanga wivu. Sisi hatunanga wasiwasi. Sisi tunapiga tu kazi huku na kule, mambo ndio mengi, muda ndio hatuna, na bado tutaendelea tu hivyo hivyo. Upende sisi kwa hii dunia hauwezi pendwa na kila mtu. You cannot be loved with everybody. You cannot be loved with everybody. Oh, my good friends, let's proceed by saying this. Nimeona loan agencies amefika kwa senior. Unajua, by the way, before niende kwa hiyo loan agencies, there's something I want to say here. Yes, hatujakataa Bella alisaidia Afande Mary. Yes, alimsaidia. Unajua kusoma message kwa simu, message mbaya kwa simu doesn't mean you have helped someone. Helping someone inamaanisha umefuatilia hiyo kitu umesoma hadi akapata usaidizi. If I came to you nikwambie, Omera, oe buda, nini yako, niliona ng'ombe inakula shamba yako mahali na nimekwambia tu hivi na sijawatoa. Nimepita kwa shamba yako nimepata ng'ombe anakula mahindi zako. Mimi nimeziwacha hapo, nimeenda kwako, nimekuja nimekwambia na sijawatoa. Ukirudi tutapata zimekula zote. Siku hiyo utakuja niulize, utakuja kuniuliza mbona hukuzitoa? So I can come here. Like for instance, you can look Kibe. Do this guy alikuwa Okulungwa. Mali Jay amefikisha yule jamaa, amemsaidia. Kusema kweli. Mtu ambaye amekutoa kwa waganga hadi amekuweka kuwe normal, ukuwe sawa. Sasa uko sawa. Kitu imebaki ni kazi tu. By the way, watu kuna kitu naonanga na ni ukweli. Mbona wao wametoka kwa ugaidi wamekuja hapa ground. Wengi wao wanasemanga kwani kwa Mungu watu wanasumbuka tu hivi. Kwa Mungu watu wanaona pesa hivi. Kwani wacha nirudi huko? Kumbuka Baba Kafu alikuwa anasema nini? Baitarudi huko. Ndolo wakati alitoka kwa kuuza kidini ya watu, amerudi anasumbuka. Anasumbuka. Ndolo anasumbuka. Lakini bahati nzuri Dave alimpea pikipiki ya kupiga boda. Which I like that. I appreciate it. You need to appreciate that. Another thing is this issue of issue ya nini? Issue ya nani? How do you call this person? Issue ya Bella. Ile siku ulisaidia yule jamaa wakati alioa bibi mbaya. We want to know huyo jamaa alifika wapi. Manake kama uliwawacha pungulu, inamaanisha huyu jamaa is going through a lot na wale waganga wake. Kuwa mtu ambaye akianza kufuatilia kitu anafuatilia kama Sinadevu. That's why I really like Sinadevu. Sinadevu akianza kufuatilia, lakini kuna zingine asifuatilie. Lakini ungekuwa Sinadevu hata Brighton the PL, tungejua kama yule jamaa alisaidika, wewe ni bora, wewe, ama hakusaidika. Wewe najua bora wewe upate tu nini content. Yule kijana alikuwa na sura kama ya nani? Ya Steve Simple Boy. Yule mfupi yule jamaa. Mbona mkusaidia yule jamaa? Mambo yake iliisha aje? How are you people doing your job? Sasa hii hatujui Afande Mali amepeleka Afande Mali kwa OC, hatujui yako wapi, mnatuacha tu kama tuna hang. Alafu unasema mnatusaidia, unasaidia watu. How? Heri hii ya Kibe. Kibe tunaona step 1, step 2, step 3, hiyo hiyo mambo inaendelea kwake vizuri. Sasa kweni watu, Bella is very rough. Bella kazi yake ni very rough. Kazi yake is very rough. Let me tell you, Bella's work is very rough. Hiyo wacha tu niseme itoke. Bella is doing a good job, he's helping, but the work is very rough. The work is, kazi zake zote are incomplete. Kazi zake zote are incomplete. You can't finish your job. Unaanza kitu vizuri, tunadhani utamsaidia, hakuna. Your works are just incomplete, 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 incomplete. Where is Mary? Where is ule jamaa alikuwa mfupi? Where is jamaa yule aliuliwa mama yake, baba yake, na ndugu zake, madada zake? Mambo zake zilienda wapi? So those are the kind of stuff that we need to know. Ndugu yangu. Sasa nikiuliza hivyo mtasema mimi ni mbaya? Hiyo nimemaliza hivyo. Hii mambo alone, si pesa ilikuwa tu 300K, pesa kidogo sana. It was just 350, 350K ama 300. It just 300K. Lakini najua kutafuta baba Sina Dave nimeinterfere na hii loan ya huyu Dave. Dave angeregeza hiyo pesa. Na and I know hata hiyo pesa Dave mlipata hiyo ya kwenda Mombasa, Malindi, ulipata tu kwa sababu ya baba yako. Kama ungeambia watu wakuchangie atuende tuwe gari yako, hakuna mwenye angekupea pesa. Sasa hii wachache wanaweza sema kucontributie, wachache hata toa completely. Mimi kama mimi hapa naweza sema naweza kupea kitu kidogo. But what about wengine? Maana tuseme nimekupea 10 ama 20 ama 30 ama 50 ama 1000 ama 50 bob. Itakuwa bado sijakusaidia. Because you need to reach your goal. Haja ya huyu tycoon alikuwa anataka achukue hiyo gari yako. Na ukifuatilia story vizuri utapata wako pamoja nao magaidi. Let's meet to the next episode before we watch it. Thank you. Bye bye.